Ipo mikononi mwa nani?
Kwa sasa haipo mikononi mwa mtu. Japo awali ilikuwepo kwa mdada mmoja hivi. Na nilipojaribu kuichukua ili niadhibu. Na hapa nimetoka kwa Bigegedu kupata huduma.
Kwa hiyo unashauri nini?
Tuonane na mzee Maliwata ili atupatie poza na kisha turudi mjini kwa ajili ya kwenda kuitafuta Ngonde.
Ngonde ipo nyumbani kwake huyu kijana.
Lakini mzee, lile begi mimi nililitupa. Na hata kaka hapa nilienda naye paka kwangu. Hakuliona.
Nilipofika kwako mimi niliingia ndani. Na pale ni kwako kwa mwanamke wako. Mzee anasema Ngonde ipo nyumbani kwako na sio kwa mwanamke wako.
Lakini hata kwangu alipo.
Lipo kwa yule mwanamke unaishi naye.
Kama ndo yule mwanamke ambaye nilikutana naye akiwa nayo, basi kwa sasa haipo, maana niliacha njiani baada ya kuniadhibu.
Sasa yule uliyokutana naye ndiye mwanamke wake. Nitarudi pale ndiye kwake huyo.
Basi sawa, twende. Kama utalikuta achukue begi lake.
Wewe na mwenzako alipofika macho mlikuja hapa kufuata nini? Nani aliyewatuma?
Hilo tuliache kwanza. Ngonde kishapatikana ndio tulifanyie kazi. Ila leo sika ni robo.
Asizani kukufukuza wewe ndio itakuwa amelikimbia agano. Hilo halitawezekana.
Nini anatakiwa kukifanya? Ikiwa nilichotaka kukifanya tayari kimeshashindikana.
Kwa sasa wewe unaweza kutulia tu. Ila hii kazi ataifanya Shao.
Na vipi kuhusu Kirogo? Nikupe wewe au nimpe Shao?
Kwa sasa hakina kazi tena. Maana alishakiona. Na sio kukiona tu, alikishika kabisa.
Sawa basi, acha mimi niende. Kwa taarifa yoyote au agizo utanijuza.
Sawa. Wewe nenda. Nitakutaarifu kwa chochote.
Mimi nadhani umekagua kila sehemu. Begi sinalo mimi. Na hata ningekuwa nalo kaka, mimi ningekupa. Kwa sababu vitu vilivyokuwa mule mimi sina kazi navyo kabisa.
Nahitaji kuonana na mwanamke wako.
Kaka, hata ukionana naye hana begi lako. Na hilo begi hapa linakuja kwa njia tu ya ajabu. Labda nikwambie kitu. Niachie namba yako ya simu. Kama tukiliona mimi nitakujuza.
Vipi?
Tulienda kwa yule mzee. Akadai kwamba begi unalo wewe.
Ni kweli. Niliona tena ndani. Nikalichukua na kutaka kwenda kulipeleka kwa mjumbe. Ila nilikutana na kaka mmoja akalitaka.
Kwa hiyo ulimpa yeye au uliko kwa mjumbe?
Nilipotaka kumpa ni kama lilimpiga shoti. Akaliachia nami nikakimbia. Sasa sijui aliondoka nalo au la.
Unamjua au alijitambulisha?
Hapana, hata simfahamu.
Kwani maana sina utambulisho wowote kuhusu ujio wako toka mwanzo ulipoianza safari yako ya kuileta Ngonde. Toka siku ya kwanza ulipokuja hapa nilikiona kiburi chako, ila kwa Roki hakitokusaidia chochote.
Roki, dharau zako haziwezi kukusaidia kitu chochote kile. Jifunze kuheshimu watu, hasa usiowajua.
Unaweza kunijibu swali langu la awali?
Unachopaswa kufanya kwa sasa ni kuungana na mimi ili tukaitafute Ngonde, kisha utekeleze agizo.
Siwezi kutafuta kitu ambacho sijakipoteza. Yaani kwa uzembe wako tu siwezi kuacha mambo yangu. Nenda kaitafute. Ukishaipata rudi hapa na maelekezo.
Kwa hiyo hautaki kutafuta Ngonde?
Kama kuna majibu mengine unayategemea kutoka kwangu zaidi ya hilo, basi hutolipata.
Hivi unajua tamaa zako zitatufanya tuishi maisha ya mashaka na magumu sana.
Mimi sidhani kama huu ni muda wa kulaumiana hapa. Unatakiwa uangalie namna gani unaweza kutatua hili tatizo.
Tutatue tatizo au tuangalie tatizo lilipoanzia? Ngoja nikwambie kitu. Siku zote jifunze kuangalia tatizo lilipoanzia na sio kutatua tu.
Kwa hiyo unataka kunikumbusha nini?
Acha tamaa. Wewe ni mtoto wa kiume. Jifunze kupambania ndoto zako na sio kupambania mipango ya watu.
Asharara. Kwa hiyo unanitukana sio? Nakuuliza unanitusi? Kwa hiyo mimi nimepoteza sifa za kuwa mwanaume, si ndio?
Hilo umelisema wewe. Na kama utakuwa umenielewa hivyo, basi una shida.
Ulimuelezea wewe ni nani?
Hapana. Sikuona sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu sijataka nijue sana. Mimi lengo langu ni kumkabidhi tu, kisha kila mmoja apambane kivyake.
Ni sawa, huenda ungemwambia angeona umuhimu wa kukupa ushirikiano.
Kuna njia ambayo nahitaji nitumie, lakini kama itashindikana basi nitaangalia nifanye nini.
Vipi wahusika wenu? Wao wanasemaje?
Nadhani wao wanachosubiri ni taarifa tu upatikanaji wa Ngonde, lakini pia hawana shida kabisa na mimi, walinielewa mapema sana.
Ila nilikuambia bora ungefikia hoteli.
Ni kweli, lakini kuna kitu ambacho hukijui mke wangu. Ngonde huwa haitaki kufika sehemu yenye mkusanyiko wa watu, na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Lakini usio na shida, itapatikana.
Sawa, nikuandalie nini?
Nafikiri ukiniandalia ndizi na samaki itakuwa poa, lakini pia kama kuna fresh juice itakuwa poa zaidi nikianza nayo.
Ipo.
Asharara.
Yule jamaa yule na yule mzee ambaye tulitumwa kwenda kumuua wana jambo kubwa sana limejificha nyuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna jamaa mmoja hivi alikuja kwangu usiku akihitaji msaada, na alikuja na begi nikizani lina pesa, kumbe ni uchawi. Sasa ule uchawi ulikuwa kwenye lile begi ulikuwa unaenda kwa Roki.
Unataka kuniambia Roki huwa anajihusisha na mambo ya kishirikina?
Na inavyoonekana anataka kuwakwepa wenzie. Sasa sijajua sababu ni nini.
Mimi naona hilo jambo kama tuachie wenyewe. Hapa tuangalie namna gani naweza kupona.
Hapa hakuna njia nyingine ya wewe kupona zaidi ya kutafuta waganga kienyeji tu, au turudi kule Itebula kwa yule mzee tukamwombe radhi na tumuombe msaada pia.
Mzee yupi unemzungumzia wewe?
Yule mzee tuliotumwa na Roki kwenda kumuua mpaka wewe hii hali ikakukuta.
Hapo mimi sidhani kama tunaweza kupata msaada. Ila mimi nilikuwa na wazo.
Lipi hilo?
Nimepewa namba na mtoto wa mzee Kabunga, yule wa pale Mbwelu, karibu na kwa mzee James Wago. Nasikia kuna mzee anaitwa Said Mlingita, anajua haya mambo ya Kiswahili.
Sawa, nipe hiyo namba nijaribu kuongea naye.
Dada, kuna taarifa nimezipata kuhusu mumeo Kakoso. Sijajua kama hizi taarifa zina ukweli au la.
Taarifa zipi hizo?
Dada, taarifa nilizonazo nimesikia kwamba mumeo anaonekana katika kijiji cha Itebula, lakini pia katika mji wa Ujiji. Na kwa taarifa nilizonazo nimesikia mumeo anavaa koti kubwa. Bila shaka atakuwa anajihusisha na mambo ya kichawi.
Kaonekana lini? Na ni nani anayedai amemuona? Hayo maeneo mawili tofauti.
Swala la ameonekana lini na nani amemuona, sidhani kama hapa lina mashiko dada. Ombi langu tu, jaribu kufuatilia safari zote za mumeo, unaweza kubaini kitu. Ni ngumu sana kuona napata taarifa kama hizi ili hali wewe ni dada yangu, alafu nisiweze kukwambia. Siwezi kukaa kimya.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Na iwe hivyo.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante. Huyu ndugu yangu amepata na shida kidogo ya macho, na hii ni baada ya kufungua begi la kichawi.
Nalijua. Nalijua sana. Toka mlivyotaka kwenda kumuua mzee Maliwata. Hamna haja ya kushtuka ikiwa mnajua mlichokuwa mnataka kukifanya.
Asharara. Sasa unatusaidiaje ili huyu jamaa wangu aweze kuwa sawa, maana ana familia hapo unapomuona na inamtegemea, na hapo alipo hawezi kufanya jambo lolote lile. Tunaomba msaada wako.
Kwanza unatakiwa ukashirikiane na Kakoso kuitafuta ngonde mpaka ipatikane.
Kisha umlete hapa.
Kwani wewe ni nani?
Sengo. Sengo. Mbona kimya?
Oh. Na alikwambia ni nani ambaye amempa hizo taarifa?
Hapana hakumtaja, ila kwa maelezo yake ni wazi huyo mtu alikuona.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa maelezo aliyotoa ndivyo unavyovaaga ukiwa huko.
Basi hapa kuna haja ya kubadilisha lile vazi ili kuepuka tafulani ambaye inaweza kujitokeza baada ya watu wanaonifahamu kuniona.
Kwani ukivaa kawaida kuna shida gani? Na kipi kinakufanya uogope?
Unajua mke wangu, kama nikisema nivae kawaida, kuna watu ambao wananifahamu wataniona. Na akija kugundua kwamba huwa naenda kwa yule mzee, inaweza kanichafulia jina pia. Na ndio maana unaona naamua kuvaa vile ili kupunguza idadi ya watu ambao wanaweza kunifahamu kwa wepesi.
Ni sawa, ila kwa kipindi hiki unatafuta ngonde na kushauri uvae kawaida.
Kuvaa kawaida kivipi?
Mi sioni haja ya kuvaa vile unavyovaaga. Kama mtu anakujua, anakujua tu.
Wewe, aliyekuelekeza hapa ni nani? Na lile begi siku ile nilikuachia pale pale ulipoanguka.
Kwanza hapa nimeelekezwa na mtu mmoja anaitwa Njenje. Ni jamaa yake Sengo. Na hii ni baada ya kumkosa kule alikokuwa anakaa mwanzo.
Sawa. Ila nisikilize kwa umakini. Binafsi sihitaji kuhusishwa na mambo yenu. Na hilo begi, angalieni sehemu ya kulitafuta na sio hapa.
Wala hata hapa sikuja kwa ajili ya ugomvi dadangu. Mimi lengo langu ni kuonana na Sengo ili tujue tunaanzia wapi tu basi.
Basi angalia namna ya kumpata. Na baada ya kumpata, vikao vyenu visiwe hapa. Muwe mnaongea huko huko.
Sawa. Samahani kama uji wangu utakuwa umekukwaza. Sikukusudia kukuharibia siku kabisa leo. Akija Sengo mwambie namtafuta.
Sawa. Mnataka kuniletea mambo ya kichawi hadi mtu anashindwa kuwaza vitu vingine muda wowote, begi begi. He?
Kwa nini uliamua kuondoka pale kabla tujapata huduma tuliofuata?
Ina maana Njenje, kile kilichokuwa kinaongelewa pale wewe hukusikia? Kipo kuelewa kilichoongelewa pale?
Sina maana hiyo, ila bado tuko na nafasi ya kuomba msaada ili niweze kupona. Hapa nasikia maumivu makali sana usiku. Hujui tu Sengo.
Sasa ningewezaje kumuomba huo msaada ikiwa tu alivyomaliza kuongea akaingia ndani akiwa na maana kweli anamaanisha?
Kwa hiyo unashauri nini kwa sasa? Au ndio nitaishi hivi hivi maisha yangu yote?
Hapa mimi nadhani wewe kuwa na subira tu mpaka mzee Saidi Mlingita arudi. Huenda tunaweza kupata msaada. La sivyo tusafiri mpaka kijiji cha Kamfuba kwa mzee Kisama. Huwa naye anajihusisha na dawa za asili.
Mimi kwa jinsi ninavyoumwa, hata kusema twende mbinguni, ikiwa tunaweza kufika, tutaenda, ili mradi nipone.
Asharara. Mungu wangu. Ah. Yaani leo hapa tukitoka salama, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Vipi? Kuna nini?
Loki, kutaka kukataa agizo ambalo ni jukumu lako ni hatari sana, na sidhani kama kuna njia yote unaweza ukaliepuka.
Nafikiri ni vyema tukajuana kwanza kabla ya kutaka kulizungumzia hilo. Wewe unazijua habari zangu, lakini mimi sizijui zako. Unahisi itakuwa ni sawa?
Naitwa Kakoso, nami ni miongoni mwa mtwana wa Halale. Kukubali kupokea ngonde kutoka mikononi mwangu ndio mimi nakuwa nimetekeleza agizo. Sasa sijajua kwa nini unakataa.
Vizuri, nimekufahamu, ila binafsi kwa sasa sihitaji kuwa katika agano, maana nilichokikusudia mpaka sasa hakijatimia.
Loki, unadhani ni rahisi kutimia ikiwa kila kitu hujatimiza? Mfano mdogo tu, mpaka sasa pale nyumbani kwako haujajenga msonge, unahisi inaweza kutimia?
Inatakiwa nifanye nini ili kujitoa? Maana binafsi kwa sasa sihitaji kuwa katika agano.
Huna njia yoyote ya kujitoa, zaidi utajikaribishia kifo tu.
Kifo kivipi?
Kwanza unataka kupambana na watu ambao hujui uwezo wao ndani walionao. Mfano mdogo tu, uliagiza watu na kutaka waende kamuue mzee Maliwata. Hivi unajua ambacho kingechokukuta? Loki, kwanza unapaswa kujua kwamba tuna jukumu la kutafuta ngonde, na wewe hapo kwa kuwa ni mwenyeji, kama tutashirikiana basi itakuwa ni vyepesi sana sisi kuweza kuipata.
Kama unavyoiona hali yake sio poa kabisa, na hapa anapata maumivu makali sana ikifika usiku. Nilikuwa naomba msaada wako. Ila huyu hana makosa yoyote yale na husiki kabisa na upotevu wa ngonde.
Kosa lake ni kukubali kuungana na wewe na kutaka kumzuru mzee Maliwata.
Lakini hatukufanya hivyo.
Vipi kama asingepata madhara ya macho siku ile? Si mngetekeleza mlichokusudia?
Nilikuwa naomba msaada wako kama inawezekana niweze kupona kwanza. Hayo mengine yanazungumzika.
Nafanya hivyo, ila mtakuwa na jukumu moja na lazima mlitekeleze.
Sawa, nipo tayari kwa lolote, ila nipone kwanza.
Nenda kalete maji yanayotembea katika mfereji wa mto.
Mambo. Haina haja ya kushtuka wala kushangaa sana. Vipi? Sengo nimemkuta?
Hapana. Ametoka muda tu.
Oh. Ameelekea wapi?
Ameenda kwa rafiki yake yule ambaye alipofuka macho.
Basi sawa. Acha niende nikamwangalie. Ila kama nitamkosa basi mwambie nilikuwa namtafuta.
Sawa, ila samahani. Naomba kukuuliza.
Bila samahani.
Wewe ndo yule kaka ambaye ulipoteza begi lako lenye uchawi ndani, sio?
Ya, ndio mimi. Ila ule sio uchawi. Baadaye basi.
Vipi kaka mkubwa? Mpaka sasa kuna taarifa gani?
Kiukweli tumefikia sehemu nzuri sana mpaka sasa hivi. Kwa sababu Roki amekubali kuungana na mimi katika kuitafuta Ngonde.
Basi ni vizuri. Maana hata mimi huu mguu ulikuwa naelekea kwake. Na ilikuwa ni agizo kutoka kwa mzee Maliwata.
Alikuwa amekuagiza nini?
Alitaka tu Roki atoe jibu moja, kuwa ataanza na wewe kuitafuta Ngonde au la.
Okay. Kiufupi Roki amekubali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumpe muda kwanza ili mpaka pale tutakapokuwa tumeipata Ngonde. Kisha tuangalie hatua inayofuata ataichukuliaje. Lakini pia nilikuwa naomba nikushauri kitu. Mimi sioni kama kuna sababu ya kumpelekeza taarifa Roki. Hebu ziache kwanza.
Basi acha mimi nirudi. Ila tuwasiliane mara kwa mara kujua nini kinaendelea na amefikia wapi. Ili kama kutakuwa kuna haja ya msaada sisi tujue.
Ni sawa. Hata mimi saizi hapa naelekea kwa Sengo, naye pia nataka ungane na sisi katika kuitafuta Ngonde.
Hilo pia liko sawa. Basi poa, baadaye.
Haina shida. Haina haja ya kushangaa sana.
Acha kwanza amhudumie rafiki yako, kisha tutaongea.
Miminia hayo maji kwenye kiganja chake, kisha anawe uso mara tatu.
Anao.
Vipi Njenje?
Naona Sengo.
Hii nini?
Hilo kopo la maji hilo.
Inatakiwa uungane na sisi ili tuweze kuitafuta lile begi, maana lina vitu muhimu sana.
Sawa, mimi nipo tayari, lakini nilikuwa naomba nikuulize, kwani wewe ni nani na kwa nini mwanzo ulivaa vile na sasa hivi umevaa hivi?
Hicho unachotaka kukijua kwa sasa sidhani kama kina umuhimu sana. Itoshe kusema naitwa Kakoso. Hayo mengine ni maisha binafsi ya watu. Kwani mara ya mwisho lile begi ulilitupa wapi? Maana hiyo sehemu ni muhimu sana kwa kuanzia.
Kwa pale sidhani. Maana ile ile siku ya kwanza tunakwenda kulitupa lilinirudia na kunipiga. Nikakimbia, cha ajabu kufika nyumbani nikalikuta ndani.
Na baada hapo kalipeleka wapi?
Lilipotelea mule mule ndani katika mazingira ya kutatanisha. Na mpaka sasa hivi sijui lipo wapi. Yaani lile begi ni la ajabu sana. Mara muda mwingine unaliona ndani, muda mwingine ulioni, linapotea tu. Kwa sijui hata lilipo mpaka sasa.
Sawa. Basi inabidi tuende kule ulipolitupa mara ya kwanza. Kuna vitu tunahitaji kwenda kuangalia.
Sawa, twende.
Roki amekubali kuungana na Kakoso ili waitafute ngonde. Na kama ameamua hivyo, basi kutakuwa na wepesi wa kuipata ngonde.
Ngoja tuone. Ila sidhani kama wataipata ndani ya muda.
Kuipata ndani ya muda kivipi?
Kama watakaa wiki nzima hawajaipata, basi ile ngonde huenda ikaishiwa nguvu. Na tutajikuta tunaingia kwenye jukumu la kuandaa nyingine.
Kipi sasa kifanyike ili kuipata kwa urahisi? Maana hata mimi sipendi hiyo hali itokee. Maana najua madhara yake kwa Roki.
Anayepaswa kuona umuhimu wa hilo ni Roki na sio wewe. Kama atashindwa kuona umuhimu wa hilo, muache.
Sawa. Ila nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, kuna kijana anateseka sana na haoni.
Shawa analifanyia kazi.
Nilishampa hilo jukumu. Sawa.
Begi nilitupa hapa.
Sawa, nimepaona.
Kwa hiyo
nafikiri tuonane jioni ili tuweze kujua tunaanzia wapi.
Kwani kaka lile begi lina nini? Maana mimi naona kuna vitu tu vya kichawi ambavyo havina hata maana. Sawa kaka, jioni mimi nasubiria wito wako.
Yaani unataka kuniambia umeamua kurudi tena kwako?
Kuna majibu mengine zaidi unayohitaji? Zaidi ya hicho ulichokiongea? Maana naona maneno yako tayari yanajitosheleza.
Mbona kama haupo sawa? Yaani unaongea na mimi kama vile mtubaki.
Wewe siku ile mule ndani kwako uliongea na mimi kama nani?
Samahani kama nilikuuzi, ila sikuwa na nia mbaya. Niliongea vile kama kukuonya.
Ah, ulinionya au sio? Ni kweli nimeonyeka. Hii inaonekana mtoto wa kiume ukikaa kwa mwanamke, yani inaonekana kama unapoteza sifa za kuwa mwanaume. Na ndio maana ukakazia kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Si ndio?
He, Sengo. Mbona umefika mbali hivyo?
Wewe kuniambia siku ile mtoto wa kiume niache tamaa? Ilikuwa ni sawa? Au kufika mbali?
Ni kutokana na haya yanayoendelea. Samahani.
Basi sawa, nitakucheki.
Afadhali nilivyokutana na wewe.
Kuna habari gani?
Kwanza nataka kujua nini kilitokea ile siku, ikiwa ulidai ile ngonde ni yako na baadaye ikakuadhibu.
Hata sijui nilikujibu vipi, ila kiufupi mimi nina uhusiano mkubwa sana na ile ngonde, na kuhusu kuniadhibu hiyo ni kawaida.
Maana tayari kuna vitu vilikosewa baada ya mume wako kuiba.
Kwa hiyo kwa sasa ipo wapi? Maana kuna mkaka anaitafuta sana, amekuwa akitusumbua sana.
Ni nani huyo? Na huwa anatoa maelezo gani?
Ndiye ambaye Sengo aliyemuibia. Sasa sijui nani muhusika kati ya wewe au ni yeye.
Na yule pia ni muhusika. Tena ni muhusika haswa, japo kuna sehemu alikuwa analipeleka lile begi.
Kwa hiyo ulilipeleka wapi ile siku?
Mimi sikufanikiwa kulichukua na mpaka sasa sijui liko wapi.
Kwa hiyo huwa mnajihusisha na mambo ya kishirikina, sio?
Samani, naomba kuongea nawe kama hutojali.
Kuhusu nini?
Najua na maagano ambayo umekuwa ukiyaishi kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa una jukumu kubwa la kuitafuta Ngonde.
Kwani wewe ni nani? Na unajua nini kuhusu Ngonde?
Pole sana, tena sana. Najua waweza kuwa ulifanya jambo bila kujua undani wake, na usizani kumkabidhi mwenzako Ngonde ndio umemaliza agano, bali ndio linaenda kuanza.
Unajua unanishangaza sana. Nimekuuliza swali, wewe ni nani na unajua nini kuhusu Ngonde? Badala ya kunijibu swali langu, unaanza maelezo.
Kwa nini usitake kujua kwanza kilichopo nyuma ya maisha yako kabla ya kunijua? Begi lako ilobeba Ngonde ninalo mimi. Nifuate. Ile Ngonde unayoiona pale ni hatari sana, na maagano uliyoingia baada ya kumkabidhi mwenzako, basi muda wa sadaka ya maagano ikifika, utatakiwa kutoa damu.
Kutoa damu kivipi? Alafu nawezaje kufuata maelekezo yako na kukuamini ikiwa sikufahamu?
Najua kwa hali ya kawaida unaweza ukaona haya ninayokuambia ni hadithi, ila nikushauri, angalia namna ya kumaliza shida iliyoko mbele yako.
Umetumwa sio?
Kama unaona nimetumwa, sawa, unaweza ukachukua Ngonde yako ili uipeleke kule ulipokuwa unatakiwa kuipeleka, ila
Ila nini?
Hapo unapoiona nimeshapata ukichaa, na ni baada ya kukutana na watu tofauti tofauti, na kama unavyojua haikupaswa kuwa hivyo.
Unataka kuniamisha nini labda juu ya hicho ambacho unachokisema kuhusu ile ngonde?
Kuna haya mawili, moja uichukue ikubali au ikuadhibu.
Huyo rais atakuwa nani na lengo lake ni lipi?
Kiukweli sina majibu, ila kwa anavyoonekana anajua sana historia ya Ngonde, ila kwa namna moja ananipa mashaka.
Yapi hayo na kwa nini?
Kwa anavyoonekana anaweza kawa ni mpinzani wa Halale. Hapa inabidi nionane na mzee Maliwata ili kumpa hii taarifa.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa na wazo tofauti kidogo.
Lipi hilo?
Nadhani kuna haja ya kulichunguza kwanza wewe kama wewe, ili kujua kama lina ukweli au la, maana usije ukaongea nao wakakuwekea ugumu.
Ugumu upi ambao unahisi wanaweza kuweka?
Vipi kama utahitajika kutoa kafara ya damu tena ya familia?
Bwana Sengo, unahitajika kuwa makini sana Roki pamoja na Kakoso.
Sharara. Hilo nalijua, ila sijajua kwa upande wako. Wewe umeona nini hasa kwao?
Wale jamaa wanaonekana wanajihusisha sana na mambo ya kichawi, na usipokuwa makini wanaweza kukuingiza kwenye shida.
Ukiachana na ushauri wako, unahisi njia gani naweza kuitumia ili kuwaepuka?
Hapa njia ni moja tu, unatakiwa uhame hapa, na ukifanikiwa hilo utakuwa umewakwepa.
Sidhani kama kuna umuhimu sana. Kwa hiyo Ngonde utafuta na yule kijana ikiwa haipo nayo tena.
Ila nakumbuka mara mwisho ulidai kuwa mwanamke wake ndiyo anayo.
Ni kweli, ila kwa sasa Ngonde iko mikononi mwa mtu, tena sio mtu wa kawaida, na kuipata kwake inahitajika kazi ya ziada. Hapa kuna nguvu inahitajika ili kuipata.
Ni nani huyo? Nani uzao wa nani?
Ni uzao wa mzee Luende, na ndio mlisi pekee mwenye uwezo wa kupambana na haki yoyote ile.
Naona jambo limeshakuwa gumu.
Ni kweli, ila Maliwata hakubali kushinda, hata kama anajua vita ni ngumu.
Kuna haja hizi taarifa kumfikishia Roki na Kakoso?
Haina haja, kama ni Kakoso tayari taarifa anazo, tena hadi ambazo hakupaswa kuzijua.
Umeliona wapi?
Nilikuwa hapo.
Ina maana mke wangu, unataka kuniambia hili jambo unaliwaza kwa ukubwa kiasi hicho?
Kuliwaza kivipi?
Si kama hivyo unavyosema umeliona begi wakati halipo.
Kwa hiyo nahisi sijui nachokiongea.
Kawaambie waje wao, maana uwezo ulioko ndani yako bado hauna uwezo wa kuibeba Ngonde hata nikikupa. Toka katika mzuba huu, naona una kiburi.
Unahisi naweza kutoka kabla ya kunikabidhi Ngonde?
Ngonde huwezi kuipata. Labda nikwambie tu, huu ndio mwisho wa Ngonde, na sio Ngonde tu, bali na agenda zenu.
Mzee Maliwata, hizi taarifa alizonipa Shao zina ukweli?
Kuhusu nini?
Nimesikia kuwa mpaka hivi tunavyoongea Ngonde iko mikononi mwa Pude mwana wa Luende.
Ndiyo, ipo hivyo, na inavyoonekana ni kama atakushindana na sisi.
Mbona hii ni hatari? Nini tunatakiwa kukifanya kwa sasa, mzee Maliwata?
Nimeshamtoa Mashau, hivyo ni vyema subiri majibu kwanza, kisha tutajua nini cha kufanya.
Ni sawa, ila vipi kama mzee Luende ataliingilia hili, tutamweza kweli?
Maliwata huwa hana vita ngumu. Hata kama vita ina ugumu, tutakabiliana nayo na tutampokea vile anavyokuja.
Ila mimi nilikuwa na wazo tofauti kidogo.
Lipi?
Kwa nini tusiwafunge kwanza Kakoso na Roki ili wasije kujua siri kubwa iliyoko nyuma ya Ngonde? Maana nina wasiwasi sana kama ataamua kuwaambia ukweli.
Hilo kwa sasa tumeshachelewa, maana Kakoso ameshapewa ishara na Pude. Japo kwa Roki tunaweza kufanya hivi.
Basi mzee Maliwata, tulifanya hilo mapema sana, tusije tukakosa vyote.
Yaani begi lililobeba ngonde uliliona nyumbani kwako jana usiku?
Hapana, sikuliona mimi. Aliliona mke wangu. Akaja kunipa taarifa kwamba ameliona nje.
Na baada ya kukupa hiyo taarifa, ulitoka kwenda kuliangalia?
Ndiyo, nilifanya hivyo, ila baada ya kutoka sikuliona. Ndio nikaona nije hapa ili kupata maelezo zaidi.
Hapana, hiyo sio ngonde halisi, na hata aliyeiba amekuwa akiiona katika mazingira kama hayo, ila kiuhalisia sio ngonde.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Na kipi kinatakiwa kufanyika kwa sasa?
Sababu kubwa ni kwamba ilionwa na watu ambao hawakupaswa kuiona, na ndio maana unaona hali kama hiyo.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa natakiwa kufanya nini juu ya hiyo ngonde?
Kwanza acha kabisa huu mpango wa kuitafuta ngonde. Kwanza hautaweza kuipata, na kama akikupa kitu chochote kwa sasa usikipokee.
Kakoso alikuja, ilinibidi niondoke, maana kama angenikuta pale basi kuna uwezekano angetumia ile nafsi kumwambia kila kitu.
Bado hajakusaidia kitu. Ni lazima atamwambia, na ukweli ni kwamba tushachelewa.
Kivipi?
Sidhani kama Kakoso ataungana nasi tena katika huu mchakato wa kumkabidhi Roki Ngonde, na hata tukiipata pia bado tuna kazi ya ziada kufanya.
Mimi nadhani tuipate kwanza ngonde, kisha hayo kama atakuwepo basi tutajua namna ya kufanya, huku tukiwa tayari tuna ngonde mikononi.
Sawa basi, wewe nenda ukampe taarifa hizi mzee Maliwata juu ya hiki ulichokutana nacho.
Na vipi kuhusu yule kijana ambaye aliiba ngonde, kutaka kuhama na kuacha kushirikiana na Kakoso kwenye utafutaji wa ngonde?
Sidhani kama kwa sasa kuna namna ambayo anaweza akapa msaada ikiwa Ngonde yuko kwa mwana wa Luende.
Unaamini anaweza kukusaidia, basi msikilize.
Ni kweli, ila kuna namna moja au nyingine nafsi yangu inakuwa nzito sana.
Kwa nini? Na kipi kinakufanya nafsi yako inakuwa nzito?
Nakaa najiuliza, vipi kama akashindwa kufanya kile ambacho amejitahidi kukifanya, yaani wale wakamshinda nguvu, nini hatima maisha yangu?
Ila mpaka anakuambia hivyo, basi anajua nini anafanya, na huenda kweli akakusaidia.
Basi kuna haja ya kumpa hizi taarifa Loki ili kama inawezekana naye aweze kujitoa katika hili agano.
Sidhani kama ni sawa. Jaribu kuongea naye kwanza, anaweza kukupa maelezo ya kina.
Unajua kuna wakati huwa hatuangalii hatima ya maisha yetu, huwa tunaangalia kile tu ambacho tunachopitia. Najuta sana kutaka kutafuta pesa kwa njia ya mkato.
Ni kweli, ila kwa sasa hupaswi kuwaza hilo. Angalia unalimalizaje hili.
Afadhali Shem, nimekuona.
Vipi lakini? Kwema?
Hata sio kwema. Mimi na rafiki yako tulipishana kauli na ametokea kunikasirikia.
Nini shida haswa?
Ni kutokana na yale matatizo baada ya yeye kuiba begi la kichawi. Sasa nilikuwa na mshauri, nikatumia kauli mbaya, basi ndo akachukia.
Pole sana. Nini ulitamani nifanye?
Nilikuwa naomba ukae na Sengo uongee naye, na ikiwezekana uniombee msamaha, niliteleza.
Sawa, nitafanya hivyo. Najua zilikuwa ni hasira tu. Mtakuwa sawa. Namjua Sengo.
Sawa, ila pia pole kwa matatizo uliyopata ya macho.
Asante, nashukuru sana. Ila mpaka sasa nipo vizuri. Sina shida kabisa.
Mungu ni mwema. Basi sawa, acha niwahi kazini.
Sawa, basi baadaye.
Yule binti ni mtoto mdogo sana, na baba yake mimi ndiye namfundisha mizizi 98. Ila sichojua kuna mzizi mmoja haujui, miti ya dawa iko 99.
Ila hupaswi kujiamini hivyo. Mwanafunzi huwa bora kuliko mwalimu.
Ah, unataka kumaanisha nini?
Kama kuna mashambulizi yoyote dhidi yake, basi usiende. Kama utaenda kupambana na mwanafunzi, mipango zaidi inahitajika.
Narudia tena, huwa kuna vita ngumu kwa Maliwata, na hata kama naijua ugumu wake.
Kuna nguvu yoyote ya ziada kutoka kwangu inahitajika katika safari yako uendapo kwa mwana Alwende?
Maliwata anahitaji nguvu kutoka vijana wake? Hapana, huwa sihitaji nguvu kwa halale wangu. Ningetaka hivyo basi ningewatuma.
Sawa. Na vipi Kakoso kuwa na nia kutaka kujitoa?
Acha kwanza nikamalizana na mtoto wa Luende, kisha Kakoso utajua nini cha kufanya.
Hili jambo sio dogo Sengo. Kuna namna inabidi tufanye kabla hali haijawa mbaya.
Yaani mimi hata sielewi. Kinachonishangaza, kama linaweza kufanya maajabu kama yale, kwa nini sasa linashindwa kwa mwenye nalo?
Na ndio maana nikakwambia hapa tuangalie namna ya kufanya na sio kuendelea kulijadili.
Wewe unadhani kipi tunaweza kukifanya zaidi ya kwenda kuonana na wahusika tu?
Mimi sikuungi mkono kuonana nao ikiwa wanajua kabisa na ulishawaeleza linavyokusumbua. Kipi walifanya?
Soso, unafikiri hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Yaani mpaka hamu ya kufanya kazi yani nakosa kabisa. Nakosa kwa sababu ya haya mambo.
Naomba kwanza kukuuliza swali. Yule kaka ambaye ulichukua begi lake, ulibahatika kuonana naye ndani ya siku mbili hizi?
Ndio. Nimeonana naye. Na akadai kwamba niendelee kumsaidia kutafuta. Lakini mimi namkwepa.
Alikuwa amevaaje?
Yule jamaa mimi simuelewi kabisa. Alikuwa amevaa kawaida kabisa yani. Na nikamuuliza lakini hakunijibu chochote zaidi ya kunitajia jina lake tu.
Kuwa makini na hao watu, maana sio salama. Watakuwa na siri kubwa sana kuhusu uchawi.
Vipi mzee wangu? Maana naona tangu umefika hapa unaangaza angaza tena bila kubisha hodi. Hautaki wenyeji wako wakusikie? Mzee wangu, sinaongea na wewe. Hauna shida ya masikio?
Kwa kunitazama unaweza kuona mimi na shida masikio?
Huenda, maana hata umri wako unaruhusu kuwa kiziwi.
Kwa hiyo mimi kiziwi?
Sijasema kama wewe ni kiziwi, labda hujanielewa. Haya, tuachane nayo. Unamtafuta nani?
Jifunze kuheshimu kila neno unalitoa. Vichaa unaona kwa mitaani hakuzaliwa akiwa vichaa.
He, kwa hiyo kukuuliza ndo tunaanza kutishiana? We mzee vipi? Ungekuwa umenizaa wewe hapo sawa.
Kwa kuwa sikuja kwa ajili yako, basi na siku za kuishi. Ila
Ila nini? Kwani wewe Mungu hadi unipangie siku za kuishi?
Hiyo ni michezo ya kitoto sana. Kwangu ni jambo la kawaida sana. Najua tatizo lilipoanzia.
Naomba unisaidie kwa kweli.
Maana wamekuwa wakinisumbua sana. Yaani mpaka nashindwa kufanya mambo mengine.
Kama walikusumbua basi ni huko nyuma. Umeshafika kwangu hapa, basi hilo tatizo limeisha. Na kila atakapokuona basi ujue atakuogopa.
Nitashukuru sana.
Sasa sikiliza. Kuna kitu itabidi ukakilete ili niweze kufanya kazi yako kwa wepesi zaidi.
Kipi hicho?
Unaweza kuniletea mchanga wa maeneo ambapo anaishi yule mzee? Vipi? Kuna tatizo?
Tena sio ndogo. Kama nitasema niende kwa yule mzee, basi kuna uwezekano mkubwa sana mimi wa kutokurudi.
Basi hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Niachie mwenyewe nitaufuata. Ila kuna la ziada kama nitaifanya mimi hiyo kazi.
Cha zaidi tena? Kipi hicho?
Itabidi uache kituma mganga. Nacho ni 30,000 kwa sababu hiyo kazi umeshindwa kuifanya mwenyewe.
Sawa, kwa hilo haina shida. Mimi nitatoa.
Sawa. Hiyo pesa unayo hapo ili kazi yako nianze leo leo.
Nayo.
Alidai hahitaji msaada wowote, maana kwake Pude ni mtoto mdogo sana, ila kwangu nimekuwa na mashaka.
Nini hasa mashaka yako Shao juu ya mzee Maliwata? Uamini uwezo wake?
Sina maana hiyo, ila kuna kitu nilikiona nilipoenda nyumbani kwa Pude, na Pude yule tunayemjua sio huyu wa sasa.
Nini hasa ulichokiona mpaka unashindwa kuwa na imani na mwalimu wako?
Kwanza Ngonde ameiwekea uzio ambao sio rahisi kuichukua, labda kwa nguvu ya ziada, na mbaya zaidi anatumia akili kubwa sana kumtoa Kakoso kwenye agano, na mawazo ya Kakoso yameshaanza kumwamini.
Acha kwanza akacheze naye, kisha akirudi atakuwa na majibu ya kutupa, na majibu atakayokuja nayo hapa ndio tutajua wapi tuanzie.
Unahisi tunaweza kwenda na wakati ikiwa siku ya ukabidhisho wa Ngonde imebaki siku moja?
Hilo nalijua, na ndio maana nikasema acha tusubiri majibu kutoka kwa mzee Maliwata. Naitwa Bigigedu, Mwamba Kaskazini. Kabla hujatenda nishatenda, na ukitenda nishajua.
Shemeji yangu bwana, naomba unisamehe. Na kwenye hili siwezi kukaa kimya. Yaani ni bora nipate uhakika kutoka kwako mwenyewe mhusika.
Vipi? Kwani shida ni nini? Kuna tatizo?
Lipo, na hilo jambo linanipa shida sana. Hata dada yangu ambaye wewe ni mke wako niliongea naye. Sasa sijui alikuambia au la. Yawezekana kawa na kuogopa, sio?
Kwani shida nini? Maana naona kama vile unazunguka zunguka tu.
Wala sio kuzunguka. In short ipo hivi. Nimesikia wewe shemeji yangu unajihusisha na mambo ya kishirikina. Tena ukionekana umevaa vazi kubwa ambalo wengi wanajiuliza hilo vazi lako lina nini?
Hizo taarifa umezisikia kwa nani? Na nani huyu ambaye amekuwa akijiuliza kuhusu maisha ya mtu mwingine? Yaani maisha sio muhusu.
Shemeji, mbona kama hizi taarifa umezipokea kama mtu ambaye kweli unajihusisha na haya mambo?
Tufanye kama hizo taarifa ulizosikia ni za kweli. Wewe ulikuwa una maoni gani?
Kwangu binafsi sina maoni yoyote, ila mimi nimekuuliza tu ili niweze kujua, kwani kuna tatizo hapo?
Kisha ili iweje? Unajua shemeji, sikiza nikwambie. Ujue ni mtoto wa kiume, jifunze kukaza basi. Nimemuoa dada yako, sijakuoa wewe. Yaani mambo ambayo alipaswa kuhoji dada yako unayahoji wewe.
Nitakuvalisha nguo yake asili ili uwe na mamlaka ya kuhoji vizuri. Sengo. Vipi? Mbona kama vile unanikwepa kwepa, kuna shida?
Hapana kaka. Nilikuwa nauguza.
Nani anaumwa?
Mamangu mzazi anaumwa sana. Na hivi hapa tunavyozungumza amelazwa hospitali. Na hapa nilipo sina hata shilingi 100. Na leo huenda kuna sehemu naweza nikaenda kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na nitakaa kama siku 2-3 hivi ili niweze kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yangu.
Inahitajika kiasi gani kwa ajili ya matibabu ya mama yako?
Pale hospitali anahitaji kama 200,000.
Yeye yuko wapi?
Yuko hospitali, nimemwacha anaendelea kupata matibabu.
Tunaweza tukaongozana mimi na wewe mpaka hospitali ili nikalipia gharama za matibabu. Maana nina uhitaji sana na muda wako. Kwa sababu najua kama nitalipia matibabu basi nitaweza kukupata kwa niaba ya mahitaji ya kuitafuta ile ngonde.
Yaani uende ukalipia hizo gharama za matibabu hospitali?
Maana ninachokiamini ni kwamba kama nitaenda kulipia hizo gharama za matibabu hautaenda tena kwenye hiyo safari yako. Kwa hiyo nitakupata katika kushiriki kutafuta ngonde.
Oh mama, mama.
Pole sana Bwana Sengo. Ukweli ni kwamba najua mama haumwi, sio? Nisikilize. Acha kuwa na wasiwasi na kuwa huru. Na kuanzia leo sintokusumbua tena kuhusu swala kulitafuta lile begi. Maana lishapatikana. Kwa hiyo kuwa huru. Sawa?
Wewe. Asharara. Yaani hata siamini. Nafsi yangu sasa imekuwa na amani kabisa.
Kwa nini? Na ni amani ipi hiyo?
Nimekutana na Kakoso na amedai kwamba lile begi tayari wameshalipata. Kwa hiyo hawezi kunisumbua tena. Maana ile jambo lilikuwa linanyima sana usingizi. Vipi, mbona kama hujafurahishwa na hizi taarifa?
Una uhakika na hizo taarifa alizokupa zina ukweli?
Sasa wewe ukweli gani ambao wewe unauhitaji? Maana hizi taarifa nimekutana na yeye mwenyewe Kakoso na kanieleza hivi. Nihakikishe nini tena? Vipi, mbona kama sikuelewi?
Njoo ndani.
Oh mama, mama.
Ina maana hilo begi ulilikuta hapo?
Sasa hilo swali gani? Wewe ni mgeni wa hii hali. Alafu unasema kuwa begi lao washalipata. Lipi hilo?
Mimi nilikutana na yeye njiani na ndo amenieleza hivyo.
Karibu kwa mganga wa tiba asili na dawa za uhakika.
Una uhakika na unachokizungumza?
Sio uhakika tu. Mimi ndio mganga Mwashinge, kiboko wa chawi na majini, na kuondoa kila baya katika mwili wa mtu. Sema una shida gani nikusaidie?
Wewe ni mganga na unaweza kutatua shida ya mtu, sio?
Kumbe umenielewa vyema. Vipi? Una shida gani nitatue leo leo?
Nina jini linanisumbua na linakuwa linanifuata mara kwa mara, na hapa nilipo nipo nalo. Vipi, unaweza kulimaliza?
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Hata dakika 10 haichukui. Liko wapi nilimalize chapu tu.
Hilo hapo nyuma yako.
Mama, leo jini live bila chenga. Kuda dedeki.
Naamini kwako hiyo ni kazi ndogo sana, na lilikuwa linanisumbua mara kwa mara. Hebu anza kazi mara moja kulimaliza.
We kuweza. Wewe unafikiri si apendi maisha yangu? Malizana nayo mwenyewe.
Oh mama, mama.
Mwamba mwenyewe huyu hapa huyu. Ukimwona tunajua leo kimewaka.
Kwa hiyo ndio ulidai utamsaidia Sengo kuhusu begi aliloiba, sio?
Wacha tu nikwambie ukweli ndugu yangu. Mimi sio mganga wala nini. Naganga njaa tu. Yaani hapa nilipo hata ukiniambia mzizi wa mwembe unatibu nini, wala sijui.
Wewe unawaibia watu.
Kwa lugha nyepesi naweza kusema hivyo. Njaa tu hizi ndugu yangu. Ikabidi nijiongeze. Yaani kilicho nikuta leo, na uganga basi. Acha tu nikaangalie kazi nyingine za kufanya.
Bigegede, hii ni kazi ngumu, tena ngumu haswa.
Hilo Shau alishasema, japo hajaeleza kwa kina ni ngumu kivipi.
Nimefika mpaka kwenye nyumba ya yule binti, ila cha ajabu sijaona chochote zaidi ya bahari.
Kwa hiyo Hakuna ishara yote uliyoiona. Na vipi kuhusu Ngonde?
Ikiwa sijaweza kuiona nyumba yake, vipi kuhusu Ngonde? Tawezaje kuiona?
Mzee Maliwata, nini mpango wako kwa sasa baada ya kukutana na hiyo hali?
Bigegedu, tunahitaji nguvu ya ziada, la sivyo tutaipoteza Ngonde moja kwa moja, na kama itatokea hiyo hali hatutokuwa salama kabisa.
Basi kuna haja ya kuwa na kikao kazi leo jioni. Acha nitoe taarifa kwa kila mmoja.
Ni sawa, ila sidhani kama naweza kusaidia kwa sababu imebaki na siku moja tu.
Kumbe nini kifanyike kwa sasa, Mzee Maliwata?
Acha nikaongea na wazee wa Halale, kisha nitakujuza.
Umefikia wapi kwenye hatua za utafutaji wa Ngonde?
Hata hapo unavyoniona nipo kwenye harakati za kuitafuta. Ile imekuwa ngumu sana kupatikana, lakini naamini itapatikana tu. Vipi? Kuna shida?
Akili iliyotumikishwa haiwezi mtumikisha mtumikishi.
Unamaanisha nini? Maana mpaka sasa bado sijakuelewa.
Shika hii. Hii itakusaidia kwenye upataji wako wa Ngonde kirahisi.
Sasa kama hiyo inaweza kanisaidia mimi upatikanaji wa Ngonde, kwa nini usitafute wewe?
Kama ungekubali kuipokea leo, mkeo alikuwa anakufa. Pia leo nitaifanya kazi yako na wataacha kabisa kukusumbua, na utakuwa umevunja agano lako, ila kuna kitu lazima ukipoteze.
Kipi hicho?
Kila ulichokipata kupitia maagano yao hautaweza kukimiliki tena.
Yaani unamaanisha nitafilisika, sio?
Ndio.